Nataka nikwambie kwamba haya ni makosa ambayo hakika ni ya kawaida, lakini yatakuumiza au itafikia hatua yale mahusiano yako yasiweze kuendelea, yafike mwisho. Kitu cha kwanza kabisa ni pale unapokuwa unasubiri kwamba ipo siku mambo yatakaa sawa. Umekuwa ni mtu ambaye kila wakati kwenye familia yako au kwenye mahusiano yako kuna ugomvi, kuna kutoelewana, kuna manyanyaso, au muda mwingine unateswa, au muda mwingine unamtesa mpenzi wako. Sasa kwenye situation kama ile hauchukui hatua, ila unasubiri kwamba ipo siku mambo yatakaa sawa. Lakini kuna mahusiano mengi mwisho wa mwisho yamekuja kuleta maumivu makali sana, wengine kuja kuuawa, wengine kuja kuteswa, wengine kuja kufanyiwa kitendo kibaya cha kinyama, kwa sababu umevumilia kitu bila kuanza kukidhibiti mapema, bila kuanza kuchukua hatua mapema, ukasubiri kwamba ipo siku kitu kitajitengeneza. Lakini nataka